Kitu cha kwanza kilichonifanya nishiriki, kwanza mimi ni mwigizaji, kwa hiyo tuzo zinanihusu, lakini ni namna ambavyo sasa hivi serikali imeamua kuandaa hizi tuzo, ama imeamua kushiriki kwenye hizi tuzo. Kwanza zina uwazi wa hali ya juu, ukweli umenyooka na kila kitu kipo wazi kutokana na jinsi ambavyo wameamua kuweka mchanganuo. Lakini pili, utajijuaje wewe ni nani kwenye kazi yako bila vitu kama hivi? Iwe music, iwe film, inahitaji tuzo. Nchi mbalimbali kupitia kwa wenzetu ambao wametutangulia mbele, tunaona kabisa kwamba ili ujue kwamba nafasi yako ya mwaka jana na mwaka huu kwenye kazi yako, hii ni biashara. Biashara yote ina hasara na faida. Kwa unatakiwa ujue kwamba mwaka huu nimeingiza faida ipi na hasara ipi, na nini nimefanya, na ambao wananunua kazi zangu, mashabiki zangu, mimi ni nani kwao, wananichukuliaje au wananipokeaje, ni katika hizi tuzo. Kwa hiyo naamini leo tuna Simba na Yanga na ziko hapa kwa sababu ya mchuano. Kwa hiyo kupitia hizi tuzo tutarudi katika sehemu nzuri ya kupambana, hasa kuinua soko zima la filamu. Kwa sababu kila mtu atasema mwakani kuna tuzo, nifanye nini? Kwa hiyo ubunifu, akili, upana wa kufikiria jambo, kufanya kitu kizuri itakuwa ni kwa wingi kuliko hapo nyuma. Kwanza akili inapata kama kuamka hivi kwamba kumbe kuna tuzo. Lakini nje hapo hii ni biashara kumbe. Kama Mheshimiwa Rais ameamua kuweka nguvu hapo, bodi ya filamu na kila ambaye anahusika kwenye hii sekta ameweka nguvu, kwa nini nisifanye kazi nzuri? Kwa hiyo kwanza inanihamasisha kufanya kazi nzuri, lakini pia inanirudisha kibiashara kwamba nijiangalie nakula nini, navaa nini, nikoje, okay, na ninakwenda wapi. Kwa hiyo naamini itatuamsha upya, itaturudishia tena pesa zaidi ya awali, naamini hivyo. Kipengele cha location au niseme maudhui ya filamu au sehemu ambazo tunaweza tukaigizia zimekuwa zikitusumbua kutokana nadhani na viongozi waliopita. Sisemi kwamba ni wabaya sana, lakini hawakuichukulia kwamba hii ni biashara. Okay? Kwa sababu kama naweza kuleta kazi yangu na nikawa na kampuni yangu na watu wengi, sawa, nimeajiri watu, nalipa kodi. Na maana hii ni mimi ni sehemu ya mlipa kodi, sawa, mimi ni sehemu ya mtu ambaye ni muhimu katika nchi. Lakini nje ya yote, nje ya sanaa yangu tayari mimi ni kivutio fulani. Naweza kutangaza jambo moja hapa likafika kwa watu 1000 kwa sekunde kadhaa, tofauti na mtu mwingine ambaye sio maarufu. Kwa hiyo naamini Mheshimiwa Rais na viongozi wote chini pia ya kaka yetu Mheshimiwa Kilonzo au kiongozi wetu kaka Kilonzo, naamini amekaa akaiangalia hii tasnia kibiashara. Sababu ukiangalia biashara utajua ufanye nini, tufanyeje, tunaingia wapi, tunatoka wapi, na wapi ilikuwepo na wapi ilipo na wapi twende. So naamini serikali hii ya Mama Samia itafanya maajabu zaidi hasa kwenye sekta hii, kwa sababu nje ya hapo kuna vitu mbalimbali vya kijamii ambavyo sisi tukishiriki vinafika mbali zaidi ya mtu binafsi au mtu mmoja mmoja. Sasa hivi na biashara naweza nikasema nishukuru filamu, maana mtu akija haji kusema kwamba natafuta duka la Yobnesh. Mtu akija straight anasema natafuta duka la Batuli Actress. Kwa hiyo sanaa imenitambulisha kwenye kitu kingine, na duka kweli la nguo, nauza nguo za kike, za kiume, za wakubwa, za watoto, suti, ziwe kaunda suti, nashona naweka dukani, lakini mtu akija pia nampima na mshona, ziwe za harusi, zozote zile nashona natengeneza. But soon nitaingiza mizigo mingine, labda viatu na mapochi na vitu vingine ambavyo vinahusiana na mavazi. Duka liko Kinondoni Morocco, opposite na, I mean sorry, karibu na Laptop City au wanasema Auto Safari Automotive, kitu kama hicho. Yeah.
Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade inawatangazia jumuiya ya wafanyabiashara zoezi la usajili kwa ajili ya ushiriki wa maonesho 45 ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam Sabasaba 2021 linaendelea. Katika maonesho haya kutakuwa na kliniki ya biashara, mikutano ya biashara B2B katika sekta zote na eneo maalum litakalotumiwa na wadau wa kilimo. Pia kutakuwa na mtaa wa madini utakaowashirikisha wadau wote wa sekta ya madini pamoja na mtaa wa viwanda vidogo vidogo Na mtaa wa wajasiriamali na machinga. Maonesho haya yataanza rasmi tarehe 28 Juni hadi tarehe 13 Julai 2021 katika uwanja wa maonesho Mwalimu JK Nyerere, barabara ya Kilwa, Dar es Salaam. Wote mnakaribishwa kujisajili kwa kupakua fomu kwenye tovuti www.tantrade.go.tz au tembelea ofisi za TanTrade zilizopo kwenye uwanja wa maonesho wa Mwalimu JK Nyerere, barabara ya Kilwa, Dar es Salaam. Dodoma, ofisi zipo mtaa wa CBE, jengo la Kilimo. Zanzibar, ofisi zipo mtaa wa Malindi, jengo la idara ya biashara.